USAID C3HP. So samahani, nimeendelea kuongea Kiingereza kwa sababu ni kuongea Kiswahili ni kitaratibu tu, slowly tu. So honorable guest of honor, we are starting a new journey. We are beginning a new journey following another project that we implemented in 6 regions in the north and central part of Tanzania, including Tabora, which was known as the USAID Boresha Afya project. This project ended last year in September. So, honorable guest of honor, please allow me to talk a little bit more about Boresha Afya. That was a project also funded by USAID for a period of 5 years. And in that 5 years, we achieved a lot together. We reached more than 93,000 new TB patients. We put 5.7 million women on contraceptive methods. Is this better? And in Tabora, we identified 13,873 new tuberculosis patients, and we offered 1.2 million family planning methods to women. So, ndugu mgeni rasmi, we cannot boast that this was done through our own initiative. We have witnessed the Tabora leadership team that has been a great player in achieving these results. And so we would like to give credit to the regional and the council health management teams who had significant contributions to these results. In short, this is an achievement from all of us. On behalf of the leadership of EGPAF Tanzania and our donor USAID, I would like to take this opportunity to sincerely thank you for the great cooperation you have given us as we jointly implemented the Boresha Afya project. At the end of my speech, I would therefore like to present a certificate to the regional leadership to show our gratitude to you for facilitating these achievements.
Changamoto kwenye eneo la kudhibiti kifua kikuu tunayo, tunajua tunachunguza watu wengi na kuanzishia dawa za kifua kikuu, lakini kuna sehemu ambapo tunashindwa kufika 100%. Tumeweka kwenye tiba, lakini tunashindwa kuwafikia 100% kuhakikisha kwamba wote wale wamepona. Changamoto inayotokea ni kupotea kwa wale wagonjwa pamoja na wengine kuacha dawa na wengine kufa. Kwa hiyo hiyo inatufanya tusiweze kufikia lengo letu la 100%. Pia tunayo changamoto nyingine ya uchunguzi wa kifua kikuu kwa wagonjwa ambao tunakuwa tunawashukia au tunawasuspect kwa anaweza kaa na kifua kikuu kutokana na changamoto. Tunazo mashine za kisasa kabisa ambazo zinasaidia uchunguzi wa vinasaba vya kifua kikuu. Hizo mashine zinaitwa Gene Expert machine, ziko kwenye hospitali kubwa na vituo vya afya vile ambavyo vina tunaita high site volume, vyenye wagonjwa wengi wa. Lakini changamoto tulionayo ni upatikanaji wa vitendanishi, tunaita cartridge. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, tunashindwa kuwapima kwa kutumia hizo mashine, ingawa serikali imeshazileta na wadau wametusaidia na serikali zinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kutokuwa na hizo cartridge. Kwa hiyo tunabaki kutumia adubini au microscope kuchunguza wagonjwa kwa kifua kikuu, ambayo hiyo ina ufanisi mkubwa, lakini sio kama zile mashine. Mashine inaweza ikachunguza kwa kiwango kikubwa zaidi na watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hizo changamoto tunafurahi kwamba pengine huu mradi umekuja utatusaidia, na changamoto nyingi nyingine ambazo bado mradi nahisi kama tutashirikiana nao kwenye maeneo ya changamoto waweze kutusaidia tuweze kuona kama tutadhibiti ugonjwa wa kifua kikuu katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nimeambiwa kuwa fedha za kutekeleza mradi huu wa Comprehensive Client Centered Health Program Northern zitatolewa kwa ruzuku kwetu. Hizi ni habari njema sana kutoka kwa serikali ya watu wa Marekani, yani United States Agency for International Development, kifupi USAID, ikiwa na lengo la kuongeza kasi ya serikali kupambana na maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na kuongeza huduma za uzazi wa mpango katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kuendelea kutuamini Tabora kama sehemu mojawapo ambayo mnaweza kufanya kazi vizuri na ikaleta matokeo makubwa.
Pia nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya watu wa Marekani pamoja na shirika la EGPAF na mashirika wenza kupitia mradi wa C3HP kwa kuendeleza juhudi za mapambano dhidi ya kifua kikuu kwa watu wote, hususan katika mkoa wetu wa Tabora. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa mradi huu katika mkoa wetu wa Tabora unajikita katika kuzuia maambukizi, kufanya uchunguzi pamoja na huduma za ufuatiliaji wa matibabu kwa familia ambazo zimeathirika na janga la ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia kuboresha huduma kwa wagonjwa wa kifua kikuu kwa kutoa mafunzo na vifaa tiba na mafunzo wezeshi kwa watumishi katika vituo vya kutolea huduma hapa mkoani kwetu Tabora. Niseme tunaendelea kuwashukuru sana watu wa EGPAF na Mwenyezi Mungu awabariki sana. We are so much humbled. Ndugu washiriki, mradi huu utakuwa ukifanya kazi wa utekelezaji wa pamoja na uwezeshaji wa katika halmashauri zetu zote na katika hospitali yetu ya mkoa pamoja na asasi za kiraia katika kutekeleza huduma hizi ili kufanikisha malengo ya mradi huu. Ni matumaini yangu makubwa kuwa kupitia mradi huu ambao utatambulishwa na umeshatambulishwa kwetu leo, utaweza kutatua changamoto zilizopo katika utoaji wa huduma za kifua kikuu katika ngazi mbalimbali katika mkoa wetu. Ndugu washiriki, huduma za kudhibiti kifua kikuu katika mkoa wetu zimeanza kutolewa muda mrefu sana na kila mmoja wetu anajua na tunafanya vizuri sana katika eneo hilo, lakini bado ugonjwa huu ni tatizo katika jamii yetu kwa kuwa bado wagonjwa wapo wenyewe kwenye jamii na unachangia, unasababisha vifo hasa kwa watu ambao kinga ya mwili iko chini. Ikumbuke kwamba mwaka 2021 mkoa uliweza kufikia asilimia 93 ya malengo ya uibuaji wa ugonjwa wa kifua kikuu. Hivyo mradi huu ukawe chachu katika kusaidia katika mkoa kufikia malengo ya uibuaji wa wagonjwa au wagonjwa wa kifua kikuu 4228 kwa mwaka 2022 sawa na asilimia 100, ambao ndio lengo tulilopatiwa na Wizara ya Afya ili kuweza kufikia wananchi wote wanaohitaji huduma hii sambamba na uanzishaji wa tiba wakati wa ufuatiliaji wa wagonjwa walioko kwenye matibabu ya kifua kikuu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataka wakurugenzi wote pamoja na waganga wakuu wote wa halmashauri zetu zote tuhakikishe wagonjwa hawa wote tumefikia lengo la asilimia 100. Hatuna nafasi tena ya kurudi asilimia 97, 98. Lengo letu tuwe tumefikia asilimia 100. Hata mkifika asilimia 102 na 3 itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie mkoa utaendelea kufanya monitoring kuhakikisha yale yote ambayo, na bahati nzuri wakurugenzi mko hapa, twendeni tukasimamie ili tuweze kufikia wale wagonjwa wote ili tuweze kufikia azma ya wizara pamoja na serikali ya asilimia 100. Ndugu washiriki, pia napenda kutoa rai kwa wakurugenzi na waganga wakuu wa halmashauri wote nchini mkoani hapa kwetu kuhakikisha mnasimamia kazi zote zilizopangwa katika kudhibiti maambukizi ya kifua kikuu na zinatekelezwa, pia na kusimamia rasilimali fedha hizi ambazo zitatumika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo wakurugenzi na nafasi kubwa ya kuhakikisha rasilimali fedha pamoja na mipango yote inatekelezwa katika wilaya zenu kwa asilimia 100. Tukumbuke pia huduma hizi ni haki kwa kila mwananchi, hivyo kutompa huduma ni sawa na kujidhulumu haki ya kuishi kwa aliyeathirika na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia kuwakinga wengine wasiweze kuambukizwa.